Mavambo KISUGU, uko freshi?
Yes kaka, mambo vipi? Namshukuru Mungu niko salama. Jumatatu alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametuwezesha.
Pole na safari ya Kigoma.
Safari ilikuwa sio nyepesi, safari ilikuwa ndefu kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma zaidi ya kilomita 1300 na something. Lakini lazima nichukue nafasi hii niipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kazi wanaoifanya ni kubwa. Kwa maana ipi? Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma zaidi ya kilomita 1300 na something, lakini kilomita 25 tu ambazo hazina rami, lakini tayari wakandarasi wako barabarani wanafanya kazi. Kwa hiyo unaona kufikiria namna ambayo Kigoma uliokwenda miaka 3 iliyopita sio Kigoma ambayo unakwenda hivi sasa. Na ndio maana unaona mimi nimeamka niko salama, niko njema, mwili uko sawa sawa.
KISUGU, picha mbalimbali pamoja na clip za video zimesambaa mitandaoni zikikuonyesha kuwa kule Kigoma wewe umekaa chini umechoka hoi. Kipi kilichokuchokesha?
Mechi ilikuwa ngumu. Mechi haikuwa nyepesi. Kila mmoja aliyoshuhudia ile mechi aliona ugumu wake. Na siku zote mshabiki kazi yake dakika ya kwanza mpira unaanza anataka kuona timu yake inapata nini? Matokeo. Lazima tulinyongea kwa sababu kadri muda ulivyozidi unakuwa kwenda timu haijapata goli, lazima kidogo mwili ufanyeje? Usheki. Lakini kikubwa tuwapongeze wachezaji wetu, walifanya kazi kubwa, technical bench, mwisho wa siku tumepata nini? Matokeo. Lakini lazima tuseme na lazima niwaambie wana Simba, vita tuliyokuwa nayo ni kubwa. Tuache story hizi, tuamue kujitoa usiku na mchana ili kuhakikisha timu yetu inapata nini? Mafanikio. Leo mimi nilikuwa Kigoma. Kuna vitu vingine vinavyofanyika katika mpira havistahili kuvizungumza kwenye media, lakini vita ni kubwa. Vita ni kubwa shehe. Na niwaambie hili, naamua kulisema hadharani. Kuna watu wao kazi yao wanatembea na Simba Sports, watu wa Dar es Salaam Africans. Tumewachoka. Mikoa yote mitatu niliokuwa nasafiri na waona nao wapo. Na juzi wachezaji tunawapokea International Airport pale Kigoma, wao nao walishuka kwenye ndege. Tunawaambia mechi yao ile ndio ya mwisho, wasijaribu tena kusafiri na timu yetu. Kuna muda ukicheka na nyani, maana yake hutavuna chochote kwenye shamba lako. Wapo na majina mimi ninayo na picha zao ninazo, na ninawaambia nitawasambaza kwenye magrupu ili wana Simba wajue maadui zetu. Kuna muda lazima tuseme, tunapoamua kusafiri tunajitoa kwa hali, tunajitoa kwa mali. Leo mimi nasafiri zaidi ya siku 5 siku 6, familia unaiacha tu. Alafu anatoka mtu mmoja eti anataka kuja kusababisha Simba ipoteze point, alafu sisi tumchekee. Tutasema na tutawaambia. Na niwaambie wana Simba, stories hizi tuache, tujitoe kwa dhati. Angalia namna ambavyo juzi wachezaji wa Simba walivyokuwa wanafanyaje? Wanajitoa. Angalia namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa wanapambana. Mimi naamini kama wachezaji wanapambana dakika 90, sisi kwa nini tusipambane ndani ya wiki moja kuhakikisha Simba inapata matokeo? Brother, sikiliza tu historia. Sikiliza tu maneno. Lakini Kigoma hali ilikuwa ngumu brother. Ngumu mno. Tofauti na sisi ambavyo tunavyofikiria. Wana Simba lazima tujitoe ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Kutimia.
Baada ya matokeo yale ya Kigoma, mitandaoni baadhi ya mashabiki mbalimbali wapinzani wenu wamekuwa wakilalamikia dakika za goli lililopatikana, mwamuzi dakika ilizoongeza Mdoe.
Malipo hapa hapa duniani. Wao wamelalamika Simba kapendelewa dakika 97. Uliangalia mechi Yanga na Azam? Dakika ngapi? Mungu adanganye aliposema malipo hapa hapa.
Furahia KISUGU.
Lakini mimi nataka niwaambie watu jambo moja. Mpira huu ukiachilia sheria 17, mpira pia una nafasi kuongozwa na nini? Na kanuni. Sisi huwa tunabaki sana tunasema mpira una dakika za nyongeza. Hakuna duniani mpira una dakika za nyongeza. Nyongeza maana yake kwenye 90 ukiongeza 3 zinakuwa ngapi? 93. Hakuna mpira duniani unaochezwa dakika 91, haupo. Haupo. Sheria ya mpira na kanuni zake zinatakiwa mwamuzi acheze dakika 90, isipokuwa katika mpira wataalamu wanasema kuna dakika za kufidia. Unafidiaje dakika? Kuna namna mbili.
Namna ya kwanza, kuna kupotezwa muda kwa wachezaji. Maana yake mchezaji mfano akiumia, refari aliponyanyua mkono akabonyeza, anamwambia mtu photo official kwa nje kwamba mimi saa yangu nafanyaje? Nasimamisha. Maana yake refari anajua hapa kuna dakika ngapi? Mbili zimepotea. Na alipoamua kupiga filimbi mpira uendelee, anabonyeza saa yake, anafahamisha sasa saa inafanyaje? Inaendelea. Lakini kuna watu wa mpira mpaka leo hakikisha wakiamka wanafuata saa ya Azam. Mwamuzi kasimamisha, wao wamebaki kuangalia Azam TV, dakika zinakwenda na lalamika dakika 97. Wewe mpira sio fani yako, achana nao. Lakini kuna fidia dakika ya pili. Unaifidiaje ya pili? Ukisoma kanuni, mchezaji mmoja kumfanyia substitution ni sekunde 30. Sekunde 30. Maana yake timu ikifanya substitution wachezaji watatu kuna dakika moja na sekunde ngapi? 30. Lakini hapa nieleweke, kuna namna mbili. Ukisoma ile kanuni iliyoingizwa kwa sababu ya COVID ile, unaweza kuingiza wachezaji watatu kwa mpigo. Au ukiingiza watatu kwa mpigo bado unatakiwa kubalance sekunde 30 tu. Nimeeleweka vizuri au nirudie? Shehe vipi?
Rudia.
Niko sawa sawa? Nendeni mkawaambie sio fani yao waache. Fani yao urozi. Fani yao kupita mageti ambayo hayastahili. Ndio timu ya kwanza wanajiita wakubwa duniani inaongozwa kupigwa adhabu. Na haya ni marejeo. Mimi ndo mwanadamu wa kwanza kukataa ubingwa wa Yanga mwaka jana na nitaendelea kukataa. Mechi ya ngapi sasa hivi? Ya 7 kwenye ligi, si ndio? Waamuzi wawili wamepelekwa kwa sababu ya Yanga. Nani anakataa? Mwamuzi na Yanga Coastal Union tayari yuko kwenye mabano. Kweli sio kweli? Mwamuzi wa Yanga na Simba yuko kwenye nani anasababisha mechi mbili? Hawa ndio kwanza mechi ya 9 klabu kubwa inajiita faini tayari ishakwenda kwenye milioni ngapi? Wewe mbona usemi?
Nakusikiliza Kisugu.
Yanakuumiza, utaumia sana. Kwa sababu ndio maisha uliochagua. Wewe lazima turuke na wewe sha.
Kisugu, tukiachana na yale ya Kigoma pale Mashujaa, ndugu yako, rafiki yako Mwalimu Yanga, yeye
Usinitajie watu wa ajabu. Unajua, ngoja nikwambie. Brother, unapozungumza na mimi kuwa makini sana.
nisikilize kwanza kidogo Kisugu.
Usinitajie vishata mtaa hawa. Leo haiwezekani eti Yanga anafungwa goli moja, Mwalimu Yanga anapiga kelele kumuomba rais amuondoe waziri wa michezo kwa sababu Yanga imefungwa.
Unamkataa rafiki yako?
Watabadilisha watu. Sasa yaani urais kazi yake walakaa anaangalia waziri wa michezo, Yanga ikifungwa pa toa huyo, weka mwingine, wewe kuingia akili. Mawaziri watakuwa wangapi?
Rafiki yako huyo.
Sasa kama yeye anasema Yanga imesalitiwa, mheshimiwa jana kaipongeza Azam, nenda kumwambia mwalimu Yanga aseme.
Mwalimu Yanga analia na Ahmed Arajiga kawaunea.
Nani huyo?
Mwalimu Yanga kadi nyekundu ya Ibrahim Bacca.
Kaonea nini? Kasema ile penalty ya Mtasingwa akasema.
Hajasema.
Nenda kaambia aseme hiyo kwanza. Lakini kuna muda mwingine wasemaji sisi, mashabiki sisi, tuwatendee haki viongozi wa serikali. Sio kila jambo kwa sababu tunapata nafasi ya kuongea tunazungumza vitu ambavyo havina mbele havina nyuma. Haiwezekani kufungwa kwa Yanga eti waziri ajiuzuru. Hii inaingia akilini?
Sema timu ya wananchi.
Haiwezekani eti Yanga inafungwa, inasemaje? Timu inakwambia uhuru inafungwaje? Inafungwaje? Sio wachezaji wenu walikuwa wazembe? Shehe, huu mpira mimi nilifanya interview wiki iliyopita na nikaposti kwenye peji, matusi na maneno ya kejeli yalikuwa mengi. Mimi nilisema Yanga ana muda mrefu anapoteza. Moja, kwa sababu mimi mpekuzi nilijua vile ambavyo Yanga walivyotegemea kupatia ushindi, watu sasa wamepiga pini pa.
Yule wa Msumbiji ndio amekwambia hivyo.
We Yanga ukiona sasa hivi kama mkwezi tu. Mkwezi siku zote ukimwona anapanda juu kwenda kuangua nazi, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke. Yaani hakuna namna, hakuna mkwezi anokaa juu kule. Ukimwona mkwezi yuko juu kule, lakini mwisho wa siku anafanyaje? Lazima ashuke.
Ndio Yanga.
Na bado watasema sana. Leo unajua jana nilikuwa nazungumza na jamaa mmoja hatari sana kwenye nchi. Wewe ushawahi kumuona mpangaji analazimisha ajione ndio mwenye nyumba kuliko mwenye nyumba? Ushawahi kuiona?
Hapana.
Hivi Azam Complex uwanja wa nani?
Waza.
Yanga walimpangia mageti ya kupita sio wa Azam. Una habari wewe? Nyi waandishi mnafanya kazi gani? Vitu vidogo hivi hamvijui?
Wewe ulikuwa Kigoma umezitoa wapi?
Mimi sina satellite. Kama haya naongopa, mtafuteni Abdulkarim Popat kama kupangiwa geti la kupita. Mtafuteni. Na mwenye asemi mimi ndo nasema. Na sasa hivi sio wa Yanga anaandika barua na ukataa uwanja wa Azam. Nipe wiki mbili afu nitafute.
Eh?
Tafute.
Nani?
Wanahama uwanja sasa hivi wanataka kurudi tena KMC na kurudi kule majirani na waandama. Babu wa Msumbiji anawasubiri waje.
Bado yupo?
Mimi si nilikwambia watahama uwanja wa KMC, hawakuhama. Hawakuhama. Waje. Na mimi nawaambia kwa kupitia nyinyi online media, barua Yanga ikifika tu bodi ya ligi pa wawakubalie waje KMC. Wallahi waje.
Siku na pia.
Waje. She umwaka ubaya ubwela. Wewe ushangai timu ina mastreka wanne magoli mawili hawana. Mechi ya 9 hii.
Babu wa Msumbiji huyo.
Wewe ushangai. Dube no goli no assist. Baleke ana goli moja lakini alitangulia mbele kama imamu, mwamuzi kafunika kataa. Mdogo wangu mimi, rafiki yangu wa karibu Mzize Ola. Yule Musonda kazi yake anakula hela tu za kadi za kina Dosa tu. Lipieni kadi, alipo Musonda kufunga afunge. Dese Mukwala kiumbe pekee ukiachia Cristiano Ronaldo ndicho kilichoweza kuganda juu kwa sekunde 45. Kiumbe pekee duniani ukimwachia Cristiano Ronaldo
na Messi.
Mwamba alivyokwenda juu, yule beki naye akajifaa kwenda juu, akaambia huku kuna baridi, akaambia mimi mzee siwezi, nashuka chini, akaambia shuka niache mimi na shughuli yangu. Mwanaume kafanya wa!
Ukanyanyuka pale chini ulipokaa.
Wewe ulilala? Na wewe ulinyanyuka. Hivi kuna mtu wa football duniani goli ile hakunyanyuka? Wewe goli kama kalishangilia ndugu yangu ule Alex nani huita? Alex Ngai wa Yanga. Kashangilia lile, kanyanyuka. Ambua mzee hii Simba, lakini goli tamu ile.
Ulikuwa naye Kigoma?
Si shehe, vyombo si viko humu. Kwa hiyo mimi lazima niwaambie tu wana Simba. Sio wakati wa bla bla. Huu wakati wa nini? Wa mapambano. Vita hii nirudie tena kusema sio ndogo. Vita kubwa mno. Sisi tunapata bahati, kuna muda mwingine kusafiri katika mikoa ndio tunaona. Wana Simba mmekaa kwenye television mmeona ugumu wa mechi hizi. Kuna muda tuacheni story, tutoe jasho na damu ili malengo yafanyeje? Yakatimie shehe. Leo baada ya mechi kuisha nimsikia coaching wa nani? Mashujaa anaitwa Baresi yule. Anasema moja ya sababu wao kupoteza ile mechi dakika za mwisho ni mwamuzi. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa. Baresi hawaombe radhi wana Mashujaa. Kwa sababu Mashujaa hii ni mechi ya 5. Wanaruhusu goli kuanzia dakika 85 mpaka 90. Fuatilieni mpira. Fuatilieni football. Leo mechi ya Simba anakwenda kulalamika mwamuzi. Mechi ya Singida Fountain Gate, Kimbwa anasawazisha dakika za mwisho. Nani alimlaumu mwamuzi? Acha hiyo, dakika ya 86 katika uwanja wa Lake Tanganyika walipocheza Singida Black Star dakika 86 Singida ndipo mpata nini? Goli. Kwa hiyo Baresi lazima akae ajitafakari, kwa nini timu yake dakika za mwisho inafanyaje? Inaruhusu magoli. Shehe mwaka ubaya ubwela. Na nichukue nafasi hii nitume salamu kwa wasanii. Moja ya kigezo wasanii wanasema kioo cha jamii, lakini katika msanii ambaye sio kioo cha jamii astahili kufuatwa yule Makonde. Na niwaambie Watanzania wasijifunze chochote kutoka kwa yule Makonde yule.
Makonde gani?
Sura Harmonize.
Kafanya nini?
Kawaambia Yanga itafungwaje, wajibu watu sasa, ishafungwa. Msanii tengeneza nyimbo inayoishi. Maana yake hata vizazi vya baadaye vijavyo wajue nyimbo hii ilitunga nani? Fulani.
Ilikuwa inakuumiza ile nyimbo.
Sasa ile nyimbo imeshakufa shehe.
Umefurahia?
Sasa ngoma imetungwa na Makonde, mtu ajitambue, alafu mimi nikose kuifurahia. Hivi ile nyimbo inaishi? Yuko mwana Yanga mwenye akili timamu toka juzi kacheza ile nyimbo anacheza, yupo? Yupo?
Yupo Dosa nilimwona.
Dosa akili hana, inawezekana. Inawezekana.
KISUGU, tukushukuru sana.
Nami
Kutoka kwenye gap la alama 5 mpaka gap la alama 2. Mnalionaje wana Simba? Bado matumaini yenu yako pale pale?
Mimi siku zote naamini ligi ni marathon. Naamini kwamba Simba hata mechi zilizokuwa mbele inawezekana akapoteza, inawezekana akasuluhu, this is football. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Simba tunaendelea na mchaka mchaka, tunaendelea na mapambano. Hatuwezi tukakaa tukajifariji tukasema kwa sababu imebaki pointi 2. Kimsingi ni kuongeza juhudi, kuona namna ambavyo tunapambana, kila mechi tunapata pointi 3. Wahenga siku zote wanasema biashara asubuhi, hiyo ni mahesabu.
Kwa hiyo kuna namna mmeenjoy wana Simba.
Ya, tumeenjoy. Si akifungwa Yanga tunafurahi she. Kama Yanga si tukipoteza nao wanafanyaje? Wanafurahi. Asili ya utani wa jadi ndio umeanzia hapo. Maana yake utani wa jadi, Simba akifanya vibaya, Yanga afanyeje? Afurahi. Yanga akifanya vibaya, Simba afurahi. Lakini ukiwaona watu wanawakataza mashabiki wa Simba kufurahi kufungwa kwa nani? Kwa Azam. Hao wana matatizo katika maono yao na mitazamo yao. Maana yake Simba usipokwenda kumcheka Yanga na Yanga usipokwenda kumcheka Simba, maana yake utani wa jadi unakuwa haupo. Ili utani wa jadi uwepo, mmoja akiteleza mwingine afanyeje? Afurahie. Yanga alicheza singeli, Simba anasawazisha nani? Coast anasawazisha. Kuna mwana Yanga aliingia ndani kwa kulia. Leo kuna mtu mmoja anasimama anawaambia watu wa Simba, cha ajabu nashangaa sana. Yanga anafungwa na Azam, kwa nini nyinyi mfanyeje? Mcheke. Basi tunamwambia kuanzia leo Yanga akifungwa sisi tunalia. Sisi tunalia. Kuna mtu wa Simba hataki Yanga ikifungwa sisi tucheke. Anataka Simba ikifungwa sisi tulie, Yanga ikifungwa sisi tufanyeje? Tulie. Mwambie anasema wao wataendelea kulia.
Goli na Mashujaa Yanga walichanganyikiwa. Alifungwa Mashujaa akachanganyikiwa Yanga.
Chememaliza.
Mwagi chozi leo.
Nafanya kazi kubwa, nafanya kazi nzuri kuwafahamisha jamii taarifa, lakini kimsingi niseme lazima tufike mahala tuendelee kusapoti mpira wetu, tuendelee kusema pale ambapo panastahili kufanyaje? Kusema. Tuwape watu heshima zao ambao wanastahili kupewa heshima zao. Sisi wasemaji ambao tunazungumza kwa niaba ya timu zetu, kuna mambo tuende mbele, kuna mambo lazima turudi nyuma. Heshima za watu zibaki pale pale. Katika kile ambacho alichokifanya rafiki yangu wa karibu, mshikaji wangu, ndugu yangu Mwalimu Yanga, siwezi kuungana nacho. Lazima afike mahara amuombe radhi Mheshimiwa Waziri Ndumbaro, amuombe radhi.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.